Je, unawezaje kujua kama Mungu anakaa ndani yako na ndani ya watu wengine? Je, kuna namna unaweza kufahamu kama Mungu anakaa ndani yako na wewe mwenyewe unakaa ndani ya Mungu? Au kuna jinsi au namna unaweza kufahamu kama Mungu anakaa ndani ya rafiki yako na rafiki yako anakaa ndani ya Mungu? Maana mpendwa, katika siku tulizo nazo, katika kizazi hiki tulicho nacho, watu wengi wanasema mimi nina Mungu. Mimi nina Mungu. Kwa hiyo anamaanisha kwamba yeye Mungu anakaa ndani yake. Sasa tunataka kujua au tunataka tuone ni njia gani au ni kwa namna gani tunaweza fahamu kama kweli huyu mtu anayetuambia kwamba yeye Mungu ana Mungu, yani Mungu anakaa ndani yake, kumaanisha kwamba na huyu mtu yeye sasa inamaanisha kwamba na yeye anakaa ndani ya Mungu. Tunawezaje kutambua mpendwa? Maana dunia hii imejaa upotoshaji mwingi. Watu wengi wanajisifu wao wenyewe au wanasema kwamba mimi nina Mungu, mimi namtumikia Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi sijui nini. Sasa mpendwa, tutajuaje kama kweli huyu mtu au wewe mwenyewe unaweza kujuaje au unaweza kufahamuje kama wewe unakaa ndani ya Mungu na Mungu anakaa ndani yako? Inawezekana? Inawezekana mpendwa. Tutaweza kuangalia mpendwa, na tujue na tufahamu wazi, maana ni watu wengi ambao mpaka sasa hivi hawaelewielewi. Wengi wanadhani akiwa kanisani, mwenda kanisani, akiwa ni mwimbaji, akiwa ni mhubiri, ndio wataona kama huyu mtu ana Mungu. Mpendwa, sasa sisi tunaenda kuona ni mtu gani ambaye ana Mungu anakaa ndani yake na huyu mtu anakaa ndani ya Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mpendwa, na wewe mtazamaji unayetegea sikio katika siku ya leo, na pia ninakukaribisha katika siku ya leo kuweza kuungana nami popote pale ulipo. Ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa, ubarikiwe sana kwa kuweza kuchukua muda wako na nafasi hii ya kuweza kusikiliza maneno ya Mungu katika siku ya leo. Kumbuka siku zote tunamhubiri Yesu Kristo, Yesu Kristo mpendwa. Na hii mpendwa, unajua wazi kwamba ni huduma ya Yesu Kristo mwenyewe, na ndio maana tunamtangaza Yesu Kristo. Na kwa nini tunasema kwamba hii ni huduma ya Yesu Kristo? Kwa sababu hii ni huduma ya uzima au ya ukombozi na uzima wa milele. Ndivyo ilivyo mpendwa, huduma ya ukombozi na uzima, kwamba ni Yesu. Tunapoongelea uzima lazima awe Yesu. Tukisema ukombozi mpendwa, hakuna mkombozi mwingine, ni Yesu peke yake. Yesu peke yake ndiye mkombozi wa dunia hii. Sasa mpendwa, ujue wazi kwamba Yesu Kristo yeye ni yule yule mpendwa, jana, leo na hata milele. Na ndio maana tunapomhubiri Yesu Kristo mpendwa, ni kukukumbusha wewe na kuhakikisha kwamba hamwachi huyu Yesu na kuanza kufuata njia nyingine, huku ukienda na kuambia watu mimi nina Mungu, na kipindi wewe umemkataa Yesu au Yesu umemweka kando. Maana maandiko yanasema wazi kwamba anayemkataa mwana hana baba. Hawezi kuwa na Mungu kama huna mwana. Kwa hiyo kumpata Mungu, stage ya kwanza, hatua ya kwanza, lazima mpate Yesu. Mpendwa, mimi siku zote sihubiri dini, maana watu wengi mmefia kwenye dini zenu. Mimi ni Muislamu, Allahu Akbar, sijui nini. Mimi ni sijui ni mtu gani, mimi ni mtu gani. Mimi naanza misalaba mara ufanye hivi excuse me, na mambo mengine ya namna hii. Mpendwa, mimi siko hapa kutangaza dini ya mtu yeyote. Siko hapa kutangaza Uislamu, Ukristo, sijui Uanglikana, Hinduism, Buddhism na mambo mengine. Dini ni nyingi sana, kama unapenda nenda ukafanye research, lakini mimi niko hapa kumhubiri Yesu Kristo Ili kwamba uache kutudanganya wewe kwamba wewe mimi nina Mungu. Nishaona watu wengi, hata majirani zako anakwambia na Mungu, lakini matendo yake, chuki alionayo, wivu alionayo ni zaidi ya shetani mwenyewe. Huyo ndio maraya huyo. Huyo ndio mchawi ambaye anaua watoto wako. Huyo ndio mchawi anayeharibu maisha yako. Huyo ndio msengenyaji mkubwa sana ndani ya kanisa. Anasema mimi nina Mungu. Sasa mpendwa, tunaenda kuangalia mtu ambaye anakaa Mungu anakaa ndani yake, na huyu mtu ambaye anakaa ndani ya Mungu ni mtu wa namna gani? Na ndio maana siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema jinsi ya kutambua kwamba Mungu anakaa ndani yako na ndani ya watu wengine, wale watu wanaokuzunguka katika jamii yako. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo watu wengi shetani anakaa ndani yao, na pia ni wengine hata ni watumishi ndani ya kanisa. Yaani shetani amekaa ndani yao, lakini wewe unaona ni mtumishi wa Mungu eti kwa kuwa amekaa madhabahuni, amekaa viti vya mbele, wamempa VIP positions. Kwa hiyo unaanza kusema huyu atakuwa ni mtumishi, huyu lazima atakuwa na Mungu. Watu wengine wanaona miujiza ya namna zote, wanasema huyu ana Mungu. We, miujiza mpendwa sio kigezo au kielelezo cha kusema huyu mtu ana Yesu. Mpendwa, tukasome maandiko matakatifu ili kwamba tuone wazi, tuone vizuri maandiko yanasema nini. Maana watu wengi wanatudanganya siku za leo. Wewe unamuona ni mwimbaji, wanavaa kama malaya, mnawaita wana Mungu. Mungu gani huyo? Pendwa, nikwambie wazi, mtu kuhubiri neno asio kwamba Mungu anakaa ndani yake. Lazima tuone hapa mpendwa, atujue, atuelewe mpendwa, Mungu kukaa ndani ya mtu. Nitajuaje kama Mungu anakaa ndani ya mtu huyu? Maandiko matakatifu hapa katika Yohana wa kwanza sura ya 4, tunasoma kuanzia mstari wa 13 tunaishia mstari wa 17 hapa. Mpendwa, maandiko matakatifu yanasema hivi: tunajua kwamba twakaa ndani yake, yani ndani ya Yesu au ndani ya Mungu, na yeye ndani yetu, kwa sababu ametupa sisi sehemu ya Roho wake. Oh, ninakuuliza wewe una roho gani? Ninakuuliza wewe una roho gani? Watu siku hizi hata watumishi wana roho za tamaa za vitu. Ndio maana masadaka yanachukua nafasi ya kwanza. Michango haiishi mpaka watu yani wanalala njaa majumbani mwao. Kuna vita, mke na mume wanagombana kwa sababu mmoja anaiba na kupeleka kanisani, eti anamtolea Mungu, anajisacrifice. Acheni ujinga, utapeli wa kipagani huo. Kwa hiyo anasema hivi, amesema hivi maandiko matakatifu, twajua kwamba twakaa ndani yake na yeye ndani yetu. Huyu ni Yesu Kristo, huyu ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu hii anasema, kwa sababu ametupa sisi sehemu ya Roho wake. Pendwa, kweli waona Roho wa Mungu unavyoichunguza tamaa ulizonazo, eti ni mtumishi ka shetani, shetani kapepo hivi, nagombania vyeo na madaraka, au ukae mbele kwenye madhabahu wakuone, kwa hiyo ni mtumishi, una Mungu wewe. Maana aliye na Roho wa Mungu mpendwa, hii inamaanisha kwamba ukiwa na roho ya Mungu, kwa hiyo una ile asili ya Mungu wenyewe, at the very nature of God. Hapa ndo maandiko matakatifu yanakuambia. Sasa wewe angalia huyo jirani yako unavyomuona, huyo mwimbaji mwenzako au huyo jamaa anaimba amevaa kama malaya, ana kweli roho ya Mungu? Huyo ana Mungu anayekaa ndani yake? Maana tuache hii ya kufanya ma excuses. Yani mnawatetea watu na unapumbavu wao na udunia wao na ujinga wanaoendekeza. Au nasema wewe simhukumu, simseme. Tunafuata maandiko matakatifu. Kwa hiyo wewe, yani hata kumtukuza Mungu ukajua kwamba mwili wako huu ni hekalu takatifu, hekalu la Roho Mtakatifu. Maana amesema hapa, amekupa sehemu, ametupa sisi sehemu ya Roho wake, amekupa Yaani kilicho cha kwake Mungu amekupa wewe. Sasa wewe kile cha Mungu ameweka ndani yako na mwili wako unauchukulia hivyo. Wewe una akili timamu, wewe una akili timamu mpendwa. Nina Mungu na mimi. Mungu gani uliye naye? Mungu gani uliye naye? Kama unakaa ndani ya Mungu, lazima tuone ule uasili wa Mungu, utukufu wa Mungu tuone ndani ya maisha yako mpendwa. Kwa hiyo akasema kwamba nasi tumeona na kushuhudia kwamba Baba amemtuma mwanawe ili awe mwokozi wa ulimwengu. Haleluya! Mwokozi wa ulimwengu ni Yesu peke yake. Mpendwa, hauwezi kushuhudia mambo haya kama hauna yule Roho wa Mungu. Na wewe mtu ambaye umefia dini, wewe unajua dini yako ni dini gani? Na ndio maana mimi nasema hapa sihubiri mtu, sijakwambia toka kwenye dini yako. Mimi hapa wewe ndio utaamua mwenyewe. Lakini ninachotaka ufanye, toka hapa ulipo, njoo kwa Yesu kwanza. Yaani hapa ulipo useme hapa sio kwangu, natakiwa kuwa kwa Yesu. Yaani Yesu mpe nafasi ya kwanza. Mimi I don't know kama utachagua kubakia kwenye Uislamu, kwenye Uhindu, kwenye Ubuda, sijui kwenye Uyahudi, Ujudaism whatever, au Ukatoliki, au ubakie kwenye Uanglikana, Usabato na nini, mambo kama hayo. Cha kufanya tu unachotakiwa kufanya pendwa, lazima useme naenda mimi, lazima Yesu awe number one, awe above all things. Yesu awe juu ya vyote. Asio dini, sio askofu wangu. Na askofu akibugi akianza kusema vya hovyo hovyo, tunaona haviendani na maandiko matakatifu. Hapana, asija hatuambia kuna vitabu vingine. Sisi vile vitabu hatuvitaki, hatuvioni mpendwa. Tunachojua ni maandiko matakatifu. Na kikuu zaidi ya yote, umempata Yesu, umepata vyote. Roho uliye naye, maandiko matakatifu ndio yamesema mpendwa. Roho Mtakatifu, upako uliopokea kutoka kwake, ndiye anayekufundisha vyote, anayekufunulia vyote, asiri za kimungu, yale yote yaliyofichwa, yale ambayo wanadamu hatuwezi kupata majibu. Roho Mtakatifu, upako mpendwa. Sasa wewe kama umefia dini, hauwezi kamwe, hauwezi kuona mambo haya, hauwezi kuyafahamu. Sasa ndo akasema kwamba Roho huyu mpendwa, kwa sababu hii mpendwa, anasema tumekwisha kuona na tunashuhudia kwamba Mungu alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo atufie mimi na wewe, yaani awe mkombozi wa ulimwengu. Na ninasema Yesu alikuja kama mkombozi wa dunia, na Yesu ndiye mwokozi wa dunia, atabakia mwokozi wa dunia milele yote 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 mpendwa, na kamwe hata kuja kutokea mkombozi yeyote mpendwa. Najua wengi wenu mnapotoshwa na hao matapeli ambao wamekuja wakijaribu kuwapotosha ninyi, mara wajite walimu wa neno, wajite manabii wa upako wa nini, mitume waliotumwa, sijui nani waliofanyaje. Mpendwa, angalia wachunguzi hao watu. Hauhitaji mtu akufundishe mambo ya Mungu, akufunulie, akuonyeshe. Watakufundisha mambo ya kibinadamu, akili za kibinadamu ndio watakupata wewe. Na ndio maana utakuta wewe unakuwa maraya, unaona ni sahihi. Wewe unakuwa tapeli, unakuwa mnyang'anyi, wewe ndio unawatesa watu wengine, unawanyanyasa, wewe ndio mchawi, unaona ni halali, hakuna shida wala tatizo lolote. Kwa hiyo ndio maana mpendwa, unahitaji Roho wa Mungu. Amesema mpendwa, twajua kwamba twakaa ndani yake. Twajua kwamba, hapa ndivyo amesema mpendwa, kwamba twajua kwamba twakaa ndani yake na yeye ndani yake, kwa sababu ametupa hiyo Roho wake. Na hivi sasa tumeshakwisha kuona na tunashuhudia kwamba alimtuma mwana wake wa pekee ili kwamba kawe mkombozi wa ulimwengu. Na ndio maana mpendwa, mfuate Yesu, mwamini Yesu, kaa ndani ya Yesu siku zote. Yani hata kwenye matatizo na shida, yani mpaka kwenye mauti ikukute pale, wewe unasema Yesu asante, Yesu asante, niko ndani yako. Yesu peke yake mpendwa. Acha mambo mengine wanawaonyesha watu wa kidunia. Anasema kwamba akila akirie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, basi Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Sasa hapa wewe ndio utajua kama wewe ni mtu wa dini. Hapa lazima pafahamu. Watu wengi Yani ni wapinga Kristo. Wanapinga kwamba Yesu siyo mwana wa Mungu. Wanasema Mungu hawezi kuwa na mtoto. Sasa na hapa ndio utajua kwamba kama wewe unasema Mungu hawezi kuwa na mtoto, basi wewe tunajua wazi, kwa lugha nyingine unaniambia kwamba wewe sio mwana wa Mungu, wewe sio wa Mungu, wewe ni wa shetani asilimia zote. Kama dini yako inakwambia Mungu hawezi kuwa na mtoto, wewe mimi ni mwana wa Mungu, anatuita sisi wana, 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 mpendwa, wana wa ufalme, wana wa Mungu, tunaitwa wana wa Mungu. Sasa wewe unasema Mungu hawezi kuwa na mtoto. Kwa hiyo huyo mtu anayekwambia hivyo na dini yako, kama mnaamini hivyo kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, wewe mpendwa, anasema kwamba hilo dini, yani hamko ndani ya Mungu wala Mungu hakai ndani ya ninyi wote ambao ni wa dini hilo. Dini naongelea, maana wengi mmefia kwenye madini yenu. Hey, maana tunataka kujua namna na jinsi ya kujua kwamba Mungu anakaa ndani ya mtu. Sasa mtu yeyote ambaye hasemi kwamba au hakiri, maana amesema yeyote akirie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, amesema huyu Mungu anakaa ndani yake na wewe uko ndani ya Mungu. Kama anataka kutudhihirishia kwamba unakaa ndani ya Mungu, lazima utamke na utuambie, ukiri kabisa. Unajua kukiri mpendwa, kwa lugha nyingine wanasema unakiri. Yaani kukiri na maisha kwamba unasema kweli, hauwezi kusema uongo, unamaanisha kwa lugha nyingine. Maana wengine mnaweza kufeki. Ngoja niseme tu, kwa sikusema tu pale, bado utakuwa wewe ni wa shetani. Maana Mungu anakujua, anakusoma wewe, hata mawazo yako ambayo hujawaza Mungu anajua unawaza nini au unamaanisha nini unaposema. Hapa tunataka kujua mpendwa, wewe wachunguza hata majirani zako, ndugu zako, kweli hao wana Mungu? Akasema kwamba hivyo nasi twajua na kuitumaini pendo la Mungu alilo nalo kwa ajili yetu. Na pendo la Mungu ambalo tunaongelea hapa mpendwa ni kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, akatufia mimi na wewe msalabani, akazikwa na akafufuka siku ya tatu. Na siku ya leo saa hii na unaposikiliza ujumbe huu, Yesu Kristo yu hai mpendwa, na ndio maana sisi tu hai. Oh, we are alive because he is alive. Maana asingetoka ndani ya ile kaburi siku ya leo mpendwa, ingekuwa ni story nyingine ambayo hata hatujui tungeeleza kwa namna gani. Lakini Yesu huyu, haleluya, ndio maana tunasema ni mwanaume kuliko wanaume wote. Haleluya, jemadari wa vita aliyeshinda kifo na mauti mpendwa. Nami nakwambia siku ya leo mpendwa kwamba mpokee huyu Yesu, yeye aliyeshinda kifo na mauti. Maana wewe kama unaogopa kifo, maana kuna watu mmelala hapo unawaza nitakufa, ho ikitokea hii ninakufa, ho nitakufa. Kama hautaki kufa mpendwa, nakwambia wazi siri hii kwamba katika dunia yote hakuna mwanadamu ambaye anaweza kushinda kifo. Haijalishi uko Marekani, waseme kwamba mifumo yao ya afya iko bora kabisa na imetengenezwa labda huko Canada, labda Ulaya na nchi za nyingine za magharibi, au wewe ndio useme uone kwamba hapa yani siwezi kufa. Hapana mpendwa, mimi nakwambia kwamba kifo hakitakutaarifu wala kifo hakimwogopi mtu yeyote. Na ndio maana hata rais wenu au rais yeyote anakufa. Yani mtu yeyote anayejiona kwamba yeye yani ni ngangari, yani ni mtu ambaye yani ameshindikana, yani ni bora, ni mjuzi, ni mwerewa, ana nguvu na uwezo na mamlaka yote, anakufa na yeye mwisho wa siku mpendwa. Hata awe na madaktari wa namna gani, hata wale madaktari wanaomtii au wanamtibu wanakufa na wenyewe. Sasa kama wewe unaogopa kifo, kama wewe mpendwa unaona kwamba hapa hakuna salama yoyote hapo ulipo, mpendwa, salama ni moja tu, maana duniani hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kushinda kifo, anayeweza kuzuia kifo. Hakuna mwanadamu yeyote, na hajawahi kuwepo mpendwa, isipokuwa huyu mmoja tu. Wanadamu wengine wote walioko katika dunia hii mpendwa, hawawezi. Aliyekuwepo ni mmoja, na huyu huyu ndiye yupo leo na atabakia milele yote, na ni Yesu Kristo ndiye aliyeshinda kifo na mauti. Alishinda kifo na mauti. Kwa hiyo kama wewe unaogopa kifo, njoo kwa Yesu mpendwa, utaweza kubakia salama. Kwa hiyo anasema mpendwa, Anasema wazi hapa kwamba hivyo nasi twajua na kulitumaini pendo la Mungu alilo nalo kwa ajili yetu, pendo la kumtoa mwana wake wa pekee. Na ndipo akaendelea kusema kwamba Mungu ni pendo, na kila akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Na hapa mpendwa, tunapoongelea upendo, anayekaa katika upendo, asio upendo ule wa kuzini, kufanya umalaya na ukahaba na mambo mengine, au kutake advantage ya watu wengine, yaani unawatumia watu wengine. Ushaona mtu fulani akikupenda akutendee kitu, anategemea na wewe mtendee kitu kingine kizuri, au akikufanyia hiki na utamfanyia kingine. Huo sio upendo wa kimungu. Tunaenda kwa upendo wa kimungu. Mpendwa, Mungu alipomtoa mwana wake wa pekee, sio kwamba wewe ulikuwa umefanya chochote, na wala Mungu hategemei wewe utafanya chochote. Anachotaka wewe ufanye ni kukubali ile zawadi ambayo ameitoa wewe kwako mpendwa, ambayo ni zawadi ya uzima wa milele. Umkubali Yesu Kristo, umfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na sio vinginevyo. Kwa hiyo mpendwa, tunaongelea upendo. Anasema mpendwa kwamba yeyote anayekaa katika upendo, anasema Mungu anakaa ndani yake, kwa sababu Mungu ni Mungu yeye mwenyewe. Mungu ni pendo, Mungu ni pendo mpendwa. Haya ni maandiko matakatifu yanayosema kwamba Mungu ni upendo, na kila akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Anasema kwa ajili hii apendo hukamilishwa miongoni mwetu ili tupate kuwa na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa sababu kama alivyo ndivyo tulivyo sisi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kama alivyo Mungu ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Na ni kwa nini? Kwa sababu ametupa sisi sehemu ya Roho wake. Unaona? Kwa hiyo wewe mpendwa, asije mtu akaanza kudanganya danganya. Hapa ndipo utajua, utamsoma mtu na kufahamu kwamba huyu yuko ndani ya yuko Mungu anakaa ndani ya mtu huyu. Huyu mtu atakiri ye mwenyewe, atakiri pendo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, atakiri kwamba Yesu ni mkombozi wa dunia, kwamba Mungu alimtuma Yesu Kristo kwamba atufie msalabani, awe mkombozi au mwokozi wa ulimwengu na hakuna mwingine. Na mpendwa, utajua wazi kwamba wewe umepewa sehemu ya Roho wa Mungu ambaye anakaa ndani yako, na huyu Roho mpendwa ndiye mwalimu wako wa pekee ambaye anatakiwa akufundishe kila kitu ndani ya maisha yako na sio vinginevyo mpendwa. Na akasema na pia mpendwa, lazima wewe ujivunie au ulitumaini pendo la Mungu, hili pendo pekee ambalo alimtuma mwana wake wa pekee. Na pia akakwambia sasa, na kwa kuwa Mungu ni upendo, lazima sasa na wewe mpendwa ukae katika upendo, maana amesema kufanya hivyo basi Mungu anakaa ndani yako na wewe umekaa ndani yako, ndani ya Mungu mpendwa, na sio vinginevyo hivi ambavyo nasikia watu wanasema, yani hawana upendo wala mpendwa, hauoni hata Roho wa Mungu. Maana aliye na Roho wa Mungu ana ile asili ya kimungu mpendwa. Matendo yake, kutembea kwake, kusema kwake, yote lazima atudhihirishie kwamba ni Mungu yeye mwenyewe anayetenda kupitia mtu huyu, na sio mtu tu anaropoka ropoka tu kwa mdomo kukuridhisha au kuwafurahisha, kuwapendeza watu wale wanaomsikiliza, wanaomtazama. Mpendwa, kwa hiyo katika siku ya leo, kwa kupokea maneno haya, niamini kwamba unaweza kutambua, ujiulize mwenyewe, je, kweli Mungu anakaa ndani yangu? Ninakubali kwamba Mungu anakaa ndani yangu, kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Je, nina upendo, naonyesha upendo kwa ndugu na jamaa na watu wengine wanaonizunguka, na pia na jirani zako na watu wengine na jamii nzima. Unaweza kuangalia jinsi watu ambavyo wamekaa, wanaishi, wamekaa ndani ya shetani, kwa sababu hawana upendo. Unaona chuki walizonazo, ugomvi, masengenyo, wivu, kiburi, majivuno, uasherati, uzinzi, uongo, mateso, Kuabudu sanamu, mafundisho ya kila namna na maovu yote. Mpendwa, hapa ndipo utajua kwamba watu hawa hawakai ndani ya Mungu na Mungu wala hakai ndani yao. Na wewe mwenyewe unaweza kufanya tathmini hii ukapata kujua kwamba kweli Mungu anakaa ndani yako kwa namna moja au nyingine, au kabisa Mungu hakai ndani yako kwa kulingana na jinsi maandiko matakatifu yalivyotuambia. Mpendwa, mpokee Yesu, badilisha maisha yako. Yesu anarudi siku na saa haijulikani, na siku ya leo ni siku pekee ambayo mpendwa unaweza kumpokea Yesu Kristo na kubadilisha historia ya maisha yako na kuanza kuishi maisha yanayomtukuza Yesu Kristo. Mpendwa, ninaishia hapa katika siku ya leo, na tuwe pamoja katika wakati mwingine, na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.